Za Kimarekani 100,000 kama mchango wake kwa msaada wa kisheria katika Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu yenye makao makuu yake jijini Arusha. Akizungumza katika hafla fupi ya kumwaga iliyoandaliwa na mahakama hiyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete amesema ametoa kiasi hicho cha fedha kwa kutambua umuhimu wa mahakama hiyo kwa nchi za Afrika. Mwanahabari wetu Ramadhani Mvungi anaendelea kutuhabarisha.
As you are all aware, this will be the first and last time I address members of this court.
Hii itakuwa ni mara yangu ya kwanza na mwisho kuhutubia wajumbe wa mahakama hii. Imekuwa ni heshima kubwa kwangu kuikaribisha mahakama hii nchini Tanzania, na ninajisikia fahari kujua kwamba kuna mikakati madhubuti na nitaiacha ofisi nikiwa nimeridhika.
Kwa upande wake, Rais wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu, Jaji ya mstaafu Agustino Ramadhani amesema Rais Kikwete ameonyesha ushupavu wa aina yake kuhakikisha makao makuu ya mahakama hiyo inakuwa Arusha. Akizungumzia namna Watanzania wanavyonufaika na mahakama hiyo, Jaji Ramadhani amesema licha ya kutokuwa na kitabu chenye taarifa za msingi za mahakama kilichotafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, Watanzania wameweza kuitumia mahakama hiyo kupata huduma kwa kuwasilisha na kufungua mashauri mbalimbali, wakiwemo watu binafsi na asasi zisizo za kiserikali.
Mikakati mingine tunafanya, tunatoka tunakwenda huko nje katika nchi mbalimbali za Afrika tunafanya tunaitwa wenye sensitization, kuwafahamisha juu ya hii.
Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu ni mahakama ya bara zima na ilianzishwa na nchi wanachama wa Umoja wa Afrika AU ili kuimarisha haki za binadamu na watu barani Afrika, na ilianza shughuli zake rasmi mwezi Novemba mwaka 2006. Hadi sasa nchi 29 tu kati ya nchi 54 wanachama wa AU ndizo zimeridhia itifaki ya kuanzishwa kwa mahakama hiyo Juni 9 mwaka 1998 nchini Burkina Faso na kuanza kutumika Januari 2004. Ramadhani Mvungi, Star TV, Arusha.